Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi na wafanya biashara wa Malindi wameiomba serikali kuchukua hatua za dharura kutengeneza barabara ya Bwawani hadi Malindi kutokana na madhara ya kiafya yanayoanza kujitokeza ikiwemo watoto kupata matatizo ya kifua. Wakizungumza na waandishi wa habari baada ya vumbi linalojitokeza katika barabara hiyo na bandari ya nchi kavu ya kuhifadhia makontena na kuathiri nyumba za makazi, sekta ya biashara na utalii katika enjoy ya Malindi.
Nipo hapa karibu miaka 15 20, na kwa bahati nzuri nimekuja tangu barabara hii ilikuwa nzuri, ilikuwa haina vishindo zamani, ilipokuwa hoteli ina operate kule Bwawani. Lakini tunashangaa sana tatizo hili la kuweka kuwa yadi ya kuweka makontena bandari kavu, yanapita magari kinyume na uwezo wa ile barabara, kinyume na ule uwezo wa barabara. Sasa kwanza sisi wananchi tunopita tunofanya kazi maeneo haya, imekuwa afya zetu ziko hatarini. Lakini hata hawa wenye majumba wanaokaa hapa, sehemu zote tunakuta madirisha yamefungwa. Na ikesha sasa eneo hili baada ya muda ndio kumekuwa kushakuwa kuna ofisi kubwa ya benki, kuna wateja aina mbalimbali. Kusema kweli wanakosa amani kutokana na vumbi, na hili vumbi linakuwa haliko salama kwa afya za wanadamu. Sasa sembuse wageni wanaopita kuja kupata huduma kule, raia wa kawaida na sisi tunaofanya kazi hapa kutwa. Na tulifarajika, tuliona barabara iliwahi kuja kuchimbuliwa ikawekwa nini, lakini imepotea.
Kusema ukweli hii changamoto ni kubwa sana ambayo inatusumbua katika hili eneo letu la hapa. Tunajua serikali ina mipango ya kuitia lami barabara au rojo, lakini kama kuna uwezekano mheshimiwa angalijitahidi akaitia, akafanya utaratibu ikatoa lami, kwa sababu hii barabara vumbi lake kama utaliangalia ni jembamba, ni jepesi kabisa, ambalo hili vumbi kiafya watu wa eneo hili hapa basi linatuathiri kusema kweli. Vile vile ukiangalia hapa panafanya kazi pia watu wa benki ambao wanaweka magari yao. Hilo gari hata ulikoshi sasa hivi ukilieka hilo gari kama lilokuwa halijakoshwa miezi 6 au 7. Vile vile kuna njia kubwa hii ambayo inafika mpaka hoteli ya Bwawani, au kuna maholi hapa. Kuna hii njia ni kwa ufupi ni muhimu, lakini sasa utashangaa hii barabara mpaka leo hii haijatoa lami. Kuna kipindi ilipigwa greda ikashindiwa ikatoa na rojo, lakini lile rojo tayari lishapotea. Ikinyesha mvua siku moja tu linapotea, mashimo yanarudi tena. Hii barabara ni sehemu ya kuweka makontena ambao magari makubwa kutoka bandarini, gari likitoka linapoanzia pale kwenye runabout ya Malindi mpaka likifika hapa, kusema la kweli ni hatari hata kwa gari, manake linaumia. Kwa hiyo tungaliomba hii barabara, ushanifahamu, ingalitiwa rojo na lami kama kuna uwezekano, kwa faida yetu sisi na watu wengine wanaopita njia na kiafya vile vile.
Kwa hiyo ukiangalia hili eneo la Malindi lote limeathirika, hii eneo ya barabara hii ya Malindi ya kuelekea Bwawani yote imeharibika kwa ajili ya hii makontena kuwepo hapa. Na ili kuhusu vumbi, ni kweli ni skuli inaathirika kwa vumbi sana, lakini na mtaani pia tunaathirika kwa vumbi sana, sababu mimi ni mkazi wa hapa Malindi. Hatuna raha, hata ukisema ufue nguo weke nje ni sawa na urudie tena kufua vile vile, hata ukianika ndani nguo vile vile ni vumbi lipo tu. Tunakaa na wazee, wazee hawawezi kuhimili vumbi, pia anapata athari kwa ile vumbi. Ukiangalia hapa watoto ni vile vile, hata mtoto mtaani nje kucheza hawachezi kwa sababu ya vumbi jioni, hata watoe nje kucheza ni tatizo, ni vumbi, wanapata tabu sana, wanaumwa na vifua. Ushauri wangu na ombi langu kwa serikali, naomba waje watutengenezee hii barabara iwe kiwango cha lami, iwe kiwango kizuri sana. Halafu na pia kama kutakuwa na uwezekano, haya makontena yaondoshwe eneo hili la Malindi, linatuathiri vibaya sana makontena. Yaani haya makontena ikifika time za usiku, yani wewe hujui kama huu ni usiku au huu ni mchana au asubuhi. Makontena usiku huja mtindo mmoja, sisi tuna watoto, tuna wazee wetu wagonjwa wa pressure, Wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa sukari, tunapata shida. Unajua mgonjwa wa presha akipata akisikia tu kishindo kitu kidogo tu, siku ya pili mpeleke hospitali. Kwa tunaomba watu watengenezee barabara na wafanye ufumbuzi wa kuyaondosha makontena hapa Malindi. Barabara hii wameharibu vibaya kutokea makontena, japokuwa wameweka walinzi, lakini haiba ya Malindi imeondoka. Watuondoshee, watuwekee kama vile zamani, ambao watoto wapate angalau wapate eneo la watoto la kucheza pale.
Mfanya biashara Bwana Mohamed Abdulrahman Bajuberi amesema mazingira ya vumbi yamekuwa yakiathiri kwa kiwango kikubwa maeneo ya sekta ya biashara, utalii, makazi ya watu pamoja na maeneo ya shule na madrasa. Suala la vumbi katika njia ya Bwawani hadi Malindi limeibua mjadala mkubwa kwa wakazi wa Malindi wakiomba viongozi kuchukua hatua.
Kwa muda mrefu kwa hakika tulikuwa tunasumbuka sana na tatizo la makontena na vumbi lililoko hapa. Sasa kwanza tunatakiwa tuzingatie kitu kimoja kwamba hao viongozi wa mwanzo walioamua kuyaweka makontena haya mjini pahali kama pale ni makosa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ndani ya bandari ukiingia pahali penye huduma ya makontena kama haya inabidi uvae helmet. Sasa hapa watu wanapita chini ya makontena wakati yanapakiwa, yakipakuliwa, ni hatari hiyo. Lakini la pili, makontena haya yanaathiri nyumba kongwe. Hizi nyumba hazitaki mtikisiko, na haya magari kutwa yanapita yakipituka. Kituo cha polisi cha Malindi kimeshatitia tayari kwa sababu ya uzito wa yale magari ya makontena kupita kila mara, tena wanapita kwa kasi. Sasa nimesikia kama serikali hawakuwa tayari bado kuyahamisha haya makontena kwa sababu hakuna pa kuyapeleka. Lakini sasa bado tuna tatizo la vumbi. Vumbi limekuwa ni tatizo kubwa kwetu, na hakuna kitu cha kutoa kipaumbele katika maisha ya mwanadamu kama afya yake. Watu wa Malindi wengi waliokuwa karibu na makontena haya ni wabovu wa vifua. Kuna skuli pale, wanafunzi wengi wagonjwa wa vifua, na vumbi lenyewe lile lina madhara zaidi kwa sababu limetokana na mchanga wa pwani. Hapa sehemu ya makontena pamejazwa kutokana na mchanga uliochimbwa pale bandarini, ina maana ni mchanga wa pwani. Kwa hivyo ule mchanga una chumvi ndani yake, na lile vumbi linaruka mji mzima mpaka Golden Tulip kule linafika. Ni vumbi jingi sana, naweza kusema vumbi lote la mji mkongwe linazalishwa hapa kwenye makontena. Kwa hivyo ule mchanga wa vumbi ukiingia hata kwenye bustani, bustani haiwezi kuota kustawi kwa sababu ina chumvi ndani yake, na ni vumbi jembamba sana. Kwa hivyo tuna matatizo ya vifua, tuna matatizo ya macho, watu wengi wana matatizo ya macho. Vumbi hili linaathiri mpaka mashine zetu, computers. Unaona kama pale ndo kuna benki chini ya ile yadi ya makontena. Imagine kompyuta za gharama zipo pale zinaathirika, mpaka solar panel zile zinajaa utando wa vumbi. Ina maana taa vile vile hazitowaka usiku. Kwa hivyo garden zote zitakufa za mji, solar panel hazifanyi kazi kwa sababu ya vumbi linozalishwa hapa bwawani kwenye makontena. Kwa hivyo kama serikali hako tayari, tunaomba wasakafie ile sehemu, yaondolewe makontena, yawekwe pahali pengine temporary, pasakafiwe pale, na hii njia ya bwawani itengenezwe, itiwe lami. Hili ni jambo la kutoa kipaumbele katika maamuzi. Tunaomba sana wakubwa, tunaathirika afya zetu. Lakini vile vile mji wetu, sura ya mji haipo tena. Hapa huwezi kufikiria kama uko mjini, utafikiri uko katika bonde la kuchimba mchanga mfano wake. Kwa hivyo tunawaomba wapite viongozi na wao waangalie hali tuliokuwa nayo. Huu ndo mji tunautaka? Kuna idara inaitwa mipango miji, ndo mipango yenyewe hii tunavyopanga mji. Kwa hivyo makosa yamefanyika katika serikali iliyopita, lakini sisi tuzingatie haya, tunaweza kuyanusuru watu wasiathirike. Kwa hakika siku zote mimi nalifikiria suala hili la sisi kwa tunataka kulipa kodi bila wasiwasi wote, Ni wajibu wetu kulipa kodi kwa serikali, lakini serikali pia ina wajibu wa kuandaa mazingira ya sisi tuweze kufanya biashara, mazingira mazuri. Sasa mimi nina nyumba ya kukodisha wageni hapa. Akifika kwenye teksi ile barabara tu akiiona anarudi, anakwenda zake. Wengine anaweza kakaa siku moja, siku ya pili anashuka chini reception, anakwambia mimi nirejeshee pesa zangu kwa sababu mimi na allergic na vumbi. Kwao hakuna mambo kama haya, na sisi tunataka utalii. Kwa hivyo hili ni tatizo lina upana mkubwa sana.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.